Wakitumia dakika tano tano kwa kila mmoja, wabunge hao akiwemo Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera, wamesema kitendo cha wenzao wa upinzani kususia mjadala huo hakileti afya kwa wananchi wa majimbo wanaowakilisha, na hivyo watizame upya maamuzi yao. Kauli huo unakataliwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini, ambaye anasema wao wanaamini kuwa kuwawakilisha wananchi sio lazima kuingia bungeni, na ndio maana hata sasa wanafanya vikao vyao vya kuijadili bajeti hiyo katika ukumbi wa zamani wa Msekwa, na watatumia mbinu zao wanazozijua kuwafikishia wananchi wao taarifa za bajeti hiyo.
Kitaeleweka tu. Kitaeleweka tu. Wananchi wako na sisi, tunasimamia msimamo wa wananchi na kwa kweli wanatufuatilia. Sijui labda kwenye jimbo lako mbunge ni nani, lakini kule ninakotoka mimi Mbeya na jirani na kwingine kote, wananchi wanatufuatilia kwa karibu na wanasema komaeni, wakiwemo wachungaji wakubwa kabisa wanasema komaeni.
Hata hivyo, kutokana na mvutano huo, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson analitolea ufafanuzi swala hilo, ambapo anasema wabunge wa upinzani kutoka nje wanafanya hivyo kwa utashi wao.
Hawajakosa jambo lolote, na wanavyotoka humo ndani wanatoka kwa utashi wao. Hawajafukuzwa wala hawajazuiwa kuhudhuria vikao vya bunge. Kwa hiyo hilo lipatikane tu vizuri, lakini pia ukasema ukiwauliza hawana sababu, hilo sina uhakika kwa sababu mimi sijawauliza. Labda kwa sababu wewe umewauliza wakakwambia hawana sababu, sasa hilo ni la kwako labda na wao. Lakini
Katika hatua nyingine, wakichangia hotuba hiyo, Mheshimiwa Ahmed Shabib, mbunge wa Gairo, amesema kwa sasa hali ya fedha mtaani ni ngumu sana, hivyo mpango wa serikali wa kuelekeza fedha zote hazina utazidi kuongeza machungu, huku Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya vijijini, akitaka ofisi ya CAG kuja na mkakati mpya wa kudhibiti fedha za umma.
Sasa hivi hakuna asiyojua nchi hii ukame wa pesa ulioko mitaani. Kuna ukame mbaya sana wa pesa huko mitaani. Nani asiyofahamu? Kama mfanyabiashara mkubwa leo hii ataweza kwenda kukopa Standard Bank, Citibank, Stanbic, lakini je, hawa walipa kodi mnao watarajia kuwaongeza watakopa wapi?
Kweli tuliangalie CAG awe na pesa ya kutosha. Pesa ya kutosha kiasi gani? Nafikiri ameliangalia hilo Mheshimiwa Waziri.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa mjini Dodoma, ambapo waheshimiwa wabunge wameendelea kujadili hotuba iliyowasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango, ambapo wabunge wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kutoa maoni, mapendekezo na ushauri wa mambo mbalimbali ambayo wanafikiri yakifanyika katika bajeti yanaweza kusaidia kuboresha bajeti. Lakini kwa upande mwingine, wabunge wa upinzani wameendelea kuwa nje, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wabunge wa CCM kutumia muda wao kuwajadili wale waliopo nje. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.